Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi farada alaina ta'alluma shara'i alislam wa ma'rifata sahihi almuamalati wa fasidiha lita'rifi alhalali walharam. Wa ja'ala mala man 'alima dhalika wa 'amila bihi alkhuluda fi dari salam. Wa ja'ala masira man khalafahu wa 'asahu dara al-intiqam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah al-mannanu bin-ni'ami al-jisam. Wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu arsalahu rahmatan lil anam wa ala alihi wa sahbihi al-bararati al-kiram. Amma ba'du. Ikhwata al-iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mwezi wa Ramadhani unatuacha. Je, mimi na wewe kupitia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, jinsi unavyoondoka na kwenda mbio, tumejifunza nini? Mimi na wewe tunatakiwa kufahamu ya kwamba huu ni sawasawa na mfano wa umri wa kila mwanadamu. Jinsi mwezi ulivyokuwa tukiutarajia kwa hamu, kwa ghamu, kwa kila aina ya pupa tuweze kuupata na kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ndio mwezi unatuacha. Aliyefaulu kafaulu na aliyefeli amefeli. Lazima tujifunze ya kwamba mimi na wewe kifo chetu kipo karibu zaidi kuliko uhai. Kwa sababu gani? Hatuna uhakika wa kuishi wiki moja baadaye, mwezi baadaye, lakini kila mmoja ana uhakika wa kufa kwa kupitia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi ya mwanadamu lazima itaonja kilevi cha mauti. Mauti ni mazito. Mauti yanamsababishia mtu kubabaika na kupata mfadhaiko na kuchanganyikiwa. Tumwangalie mtukufu wa daraja ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati malakul maut amekuja kuichukua roho yake, Mtume sallallahu alayhi wasallam madha kana yaqul, kitu gani alikuwa akisema? Innal mauta la sakarat, innal mauta la sakarat, hakika ya kifo kina kilevi, hakika ya kifo kina uchungu. Huyo ni mtukufu wa daraja. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhara, amesamehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja lau zikitokea. Lakini leo anaondoka duniani akisema mauti yana uchungu na kilevi. Fama balu ana wa ant, itakuwaje mimi na wewe wakati ule ndo malakul mauti amekuja, ametukalia mbele yetu, amekuja na vifaa vyake, anahitaji kutoa roho zetu. Kila mmoja anatakiwa aombe mwisho mwema insha Allah. Wapenzi katika imani, maudhui yangu ya leo ambayo napenda kuyazungumzia ni at-tauba, kutubia. Kwa nini napenda kuyazungumzia maudhui haya? Inasikitisha sana. Ramadhani huwa inapoingia, watu wanajaa kwenye nyumba za Allah, watu wanalia katika nyumba za Allah, watu wanashindana katika kufanya kheri mbalimbali, lakini maal asafi shadid, Pindi Ramadhani inapokuwa imemalizika, yule ambaye alikuwa ukimuona yuko katika swafu ya mbele ndiye unayemuona anaongoza kukaa bezi na maskani, anatia stori. Je, tauba yake iko wapi ambayo alikuwa akitubia wakati ule analia ndani ya mwezi wa Ramadhani, wakati ule hatoki msikitini, anasoma Qur'an, analeta adhkari mbalimbali, adhiya mbalimbali, analeta istighfari mbalimbali. Kwa nini leo yuko maskani? Kwa nini leo ameikimbia swala? Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Ndiye ambaye amekaa bezi na maskani, anausikia mwito wa Allah kupitia adhana, njooni katika sala, njooni katika kufaulu. Kwa nini amekaa maskani? Tauba yake ilikuwa na shida gani? Uombaji wake wa msamaha ulikuwa wa aina gani? Mpaka leo Ramadhani imemalizika, yuko maskani. Hapa ndipo mahala palipokuwa na shida. Ndiyo maana nataka tuzungumzie tauba ili tuweze kujua tauba inataka nini, kwani zimebaki siku chache ambazo kwamba mimi na wewe tunatakiwa tujifunge kwenye nyumba za Allah ili tuweze kulia, ili tuweze kujuta, ili tuweze kutubia. Lakini vipi tunatubia amama Allah? Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam linapofika kumi la mwisho alikuwa akijifunga kibwebwe. Maana yake Mtume alikuwa akihama wake zake, akizikimbia nyumba zake, anakaa i'tikafu ndani ya nyumba ya Allah, hatoki mpaka ile siku mwezi umeonekana. Bimaana mchana mzima yuko ndani ya nyumba ya Allah, usiku mzima yuko ndani ya nyumba ya Allah. Wallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hali hii, Mama Aisha radhiallahu anha anamuona jinsi anavyosimama, hata yatafattara qadama, mpaka nyayo zake zinavimba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha radhiallahu anha anamuuliza, mbona unajipa shida nafsi yako ya Rasulullah, wakati umesamehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja? Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kaifa ajabaha, vipi alimjibu mke wake? Alimwambia, ya Aisha, afala akunu abdan shakura, basi nisiwe ni mja ambaye mwenye kurudisha shukurani kwa Allah? Nimesamehewa dhambi zangu, lakini hata mimi sitakiwi kumshukuru Allah ambaye alionisamehe dhambi zangu. Leo mwenye kuleta shukurani anasimama miguu yake inavimba. Leo mwenye kurudisha shukurani anawahama wake zake, anahama nyumba zake, anakuja ndani ya nyumba ya Allah, analia, analeta istighfar, anaomba adiya. Leo mimi na wewe toba yetu iko wapi, ambayo kwamba tunatubia kisha baadaye tunarudi sehemu ambayo awali kabla ya Ramadhani tulikuwepo? Kuna haja ya kujua masala ya atauba. Wapenzi katika imani, inna taubata min a'dhami alibadati ila Allah, hakika hili jambo la kutubia ni miongoni mwa ibada kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu hawaelewi, wanaona kutubia ni kutubia tu, lakini kutubia ni ibada kubwa mbele ya Allah jalla fi ula. Wa taubatu wajibatun ala almukallafina jamia, na hili jambo la kutubia ni lazima, si jambo la khiari, ni lazima juu ya kila ambaye kakalifishwa na sheria. Maana yake kila ambaye aliyebalehe, ambaye anaandikiwa la kheri na la shari, kutubia kwake ni lazima. Min kulli dhambi, kutokamana na kila dhambi ambalo analolifanya, swaghiri au kabiri, dhambi liwe kubwa au liwe dogo. Sasa usishangae ukasema, shekhe wetu, dhambi ndogo zinafutwa kwa kupitia kutawadha. Dhambi ndogo zinafutwa wakati nimetawadha nyumbani, naja zangu msikitini, kila hatua ambayo nainua, moja nafutiwa dhambi, ya pili napandishwa daraja. Haqqan ma taqul, ni kweli unayoyasema, lakini ndugu yangu katika imani, Kuna yale ambayo tunayajua tunapoyafanya tukayaomba msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna yale ambayo sisi hatuyajui. Lakini usisahau ya kwamba ule mlima ambao unauona ni mlima mkubwa, ulianza ukiwa ni kichuguu, ni mlima mdogo. Na vile vile kadiri unapoyafanya yale madhambi yakiwa madogo, ukasahau kuleta istighfar, ukasahau kumwomba msamaha Allah jalla fi ula, hatimaye yale madhambi nayo yanakuwa makubwa. Kwa hiyo msamaha na tauba watakiwa katika kila dhambi. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, watubu ila Allahi jamia, rudini kwa Mwenyezi Mungu nyote wanadamu, ayuhal mu'minun, enyi ambao kwamba ni waumini. Ndugu zangu katika imani, anayetubia ni nani? Si ni yule ambaye aliyefanya makosa? Anayetubia ni nani? Si yule ambaye aliyemkosea Allah jalla fi ula? Inakuwaje ya kwamba Mwenyezi Mungu anatupa amri waumini akituambia tutubie na turudi kwake? Wapenzi katika imani, kullu bani adama khata'un, kila mwanadamu ana sifa ya kukosea. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, na wale ambao waliokuwa bora mbele ya Allah jalla fi ula ni wale ambao wenye kukosea na wakarudi wakatubia, wakamuomba Allah jalla wa ala nini? Msamaha. Kwa hiyo anayefanya makosa ni nani? Ni Muislamu. Anayefanya makosa ni nani? Ni mu'min. Kwa hiyo lazima tunapokuwa tumeteleza turudi kwa Allah jalla fi ula. Mwenyezi Mungu anasema nini? La'allakum tuflihun. Hili jambo la kutubia lengo lake ili mupate kufaulu amama Allah, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni Suratu Nur aya nambari 31. Waqala jalla wa ala aidan, Mwenyezi Mungu amesema kwa mara nyingine, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mlioamini, tubu ila Allahi, rudini kwa Mwenyezi Mungu, tubieni kwa Allah jalla fi ula, taubatan nasuha, tauba ambayo ipo safi, tauba ambayo haina matatizo, inayokubalika mbele ya Allah jalla fi ula. Na ndio maana niko hapa, nahitaji tuijue tauba ambayo inayokubalika amama Allah ni tauba ya aina gani? Kwa sababu kila mmoja leo huwa anadai kwamba anatubia, lakini je, wakati wa tubia unafahamu kwamba kuna mambo unatakiwa uyafahamu? Wa maana tauba, maana ya neno at-tauba, arrujuu ila Allah, ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bitarki dhambi alkabiri au saghir, kwa kuliacha dhambi ambalo ni kubwa au dogo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, ya ayuha nnasu, enyi watu, tubu ila Allah, rudini kwa Allah na mutubie. Fa inni atubu fil yaumi ilayhi mi'ata marratin, kwa sababu mimi mtume wenu Muhammad narudi kwa Allah na kutubia kwake yeye kwa siku mara 100. Hebu jiulize, je, wewe kwa siku unatubia mara ngapi? Jiulize hilo swali katika nafsi yako. Bali linsan ala nafsihi basira, bali mwanadamu ndani ya nafsi yake mwenyewe anajielewa, man huwa, yeye ni nani. Lakini jiulize, je, kwa siku unatubia mara ngapi? Wakati mtume wa Allah kwa siku anatubia mara 100. Mimi na wewe ambao tumejaa kila aina ya kontena za dhambi, hatuna time na wakati wa kurudi kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 2702, Bukhari kaipokea kwa nambari 6307, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 7881. Qala ahlul ilmi, wamesema watu waliopewa ilmu, yani kwa ufupi maulama, walitaubati shurutu sittati, na hili jambo la kutubia kurudi kwa Allah jalla fi'ula lipo na sharti sita.
La budda min tawafiriha, hakuna budi, hakuna namna kwa yule ambaye anayerudi na kutubia kwa Allah, hizi sharti sita zifanye nini? Zipatikane kwake. Likai takuna sadiqatan au likai takuna taubata sahihatan sadiqatan, ili ile toba yake iwe ni ya kweli, ili toba yake iwe ni sahihi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa ndiyo mahalu shahidi, mahala ambapo nilikuwa napatarajia na kupataka. Kwa nini mimi na wewe tunatubia kwa Allah jalla fi ula, kisha ma'al asafi shadid baada tauba, baada ya kurudi kwa Allah tunarudi katika madhambi awali tulikuwa tukiyafanya? Je, wakati tunatubia sharti hizi tunazifahamu? Na kama tunazifahamu, je, tunazifanyia kazi? Maana kuna mtu anaelewa kitu fulani, lakini je, baada ya kukielewa kile kitu anakifanyia kazi? Hilo ndo tatizo ambalo lipo kwa Waislamu wengi. Wahia biijaz, nitataja hizi shurut kwa ufupi zaidi. Awalan, sharti la kwanza, al-ikhlasu lillah. Al-ikhlasu lillah, yule ambaye kwamba anayetubia kwa Allah, jambo la kwanza anatakiwa awe na nia safi, awe na moyo msafi, awe na lengo zuri la kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio unarudi kwa Allah kwa sababu ya lengo la mtu fulani. Unaporudi kwa sababu ya lengo la mtu fulani, ndugu yangu, hiyo sio tauba. Hiyo utakuwa unafanya riaan, unafanya kinyume na Allah jalla fi'ula. Lazima wakati unarudi kwa Allah, jambo unalotaka kulifanya la kurudi kwa Allah iwe ndani yake kuna al-ikhlas, kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Leo naweza kukupa mfano mdogo sana ambao utatufahamisha baina ya ikhlas na ile ambayo si ikhlas. Mathalan, leo kuna kijana amempenda binti wa mzee fulani, ni mfano, tuelewana vizuri shekhe. Baada ya kumpenda yule binti, sasa binti mwenyewe kwao mashaallah ni wacha Mungu, dini ipo. Sasa kijana yule akakaa akaona mazingira aliyokuwa nayo yeye, bila shaka hawezi kumpata yule binti. Kwa sababu gani? Yeye kuswali hasali, swaumu za sunna kwake zapita na hewani, hakuna kheri yoyote ambayo anayoifanya. Mtaani mugokaa usiulize, mairungi usiulize. Nasikia siku hizi mugokaa unaitwa maini. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wanaotumia mugokaa niangalieni vizuri, ni haramu. Mugokaa ni haramu, tena ni haramu. We mtu mzima unakwenda kukaa unakula majani kama mbuzi, una akili wewe? Mugokaa unaongeza nini kwenye mwili wako wewe? Lakini leo kuna mpaka wazee meno hawana shekh, wamezeeka shekh, wanachanganyiwa ule mugokaa, wanapondewa pondewa shekh, wanatiliwa na sukari wanafyonza. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Aina tadhhabun? Sasa mathalan kijana huyo anapiga mugokaa, anakula mairungi, anapiga bangi yake, akaona hapa ili nimpate yule binti lazima niwe tayari kubadilika. Wanielewa sasa hapo? Anaanza kubadilika. Mashaallah, alikuwa haswali, sasa wamkuta wapi? Msikitini. Tena anakaa karibu na yule baba mkwe mtarajiwa, anamtafuta pale anaposwali pale ili asimame naye, ili baba mkwe yule ajue kwamba mashaallah, huyu kijana siku hizi kweli kabadilika. Kuwa makini na mimi shekhe. Baada dhalika, kama miezi mitatu minne hivi, mzee tayari asharidhika ndani ya moyo wake ya kwamba huyu kijana kafanya nini, kabadilika. Kijana anatuma wazee kwa kina binti, sasa anahitaji mke. Mzee akiletewa wale watu, nyinyi mnatoka wapi? Ah, kuna kijana fulani alikuwa hivi, alikuwa mashaallah, amebadilika yule kijana.
Alhamdulillah, binti yangu amepata mcha Mungu. We mzee, mcha Mungu akutokea wapi huyo? Shekhe, mambo yanaandaliwa. Baada ya kuandaliwa, jamaa anaoa. Baada ya kuoa, anajificha ndani ya mwamvuli wa ndoa kama wiki 2, wiki 3. Baada dhalika anarudi kwenye habari zake za awali. Je, swali liko hapa, hii tauba yake na kurudi kwake kwa Allah, kana khalisan liajli llah, ilikuwa ni kwa sababu ya kumsafishia Allah jalla fi ula? La, kana fihi gharad, kulikuwa na lengo, na lengo lake ni nini? Ni kumpata yule mwanamke. Tayari ashampata, anaendelea vipi kubaki msikitini? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na ndio maana anasema sharti la kwanza la kutubia, kurudi kwa Allah, unatakiwa uwe na ikhlas, uwe na moyo safi, uwe tayari kubadilika kwa ajili ya Allah jalla fi ula. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa wanadamu isipokuwa amri iliyokuja ni kumwabudu nani? Allah jalla fi ula. Si kumwabudu tu hivi hivi, lazima umtakasie Mwenyezi Mungu kwenye dini yake. Wakati unaifanya ile ibada, usiifanye kwa ajili ya mtu mwingine, uifanye kwa ajili ya nani? Allah jalla fi ula. Kaangalie Suratul Bayyina aya nambari 5. Hilo lilikuwa ni sharti la kwanza, lazima uwe na ikhlas wakati unarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thaniyan, sharti la pili la tauba, antakuna fi zamani limkan, wakati unataka kutubia iwe ni katika muda ambao kwamba inawezekana ile tauba, inawezekana ile tauba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wakati mwingine kuna mtu ambaye anatubia baada ya kuwa ashaona sasa sina namna, sasa hivi mimi naitwa, lazima niondoke ulimwenguni. Malakul mauti ashamsimamia, miguu ishageuka imekuwa baridi sasa, watu wakimwangalia wanajua wazi huyu tena sio wa duniani. Ndiyo pale Sheikh, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Ndugu yangu, we motoni tu, kwa sababu hakuna tauba ya namna hiyo hata siku moja. Hii ni tauba ambayo inafanana na nani? Firaun. Tangu hapo anampiga vita nani? Musa alayhi salam, alaysa kadhalik? Alipoona ya kwamba ile bahari imepasuka, Musa anapita na jeshi lake, watu wake wanamwambia, ya Firaun, unaona huko mbele vituko na balaa, tayari bahari imefunguka. Firauni anawaambia, inafahamu kwamba Mungu anakuja, ndio maana imeamua kutoa njia. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bado anaamini yeye ni Mungu tu wakati huo, lakini Allah anataka kumfedhehesha sasa na kumfanya aaibike mbele ya askari wake. Chuma kikaingia kikajitosa ndani ya maji, Sheikh, mpaka Musa anakaribia kuvuka na jeshi lake. Allah akafunga huku nyuma bahari, na kule mbele akaanza kuifunga. Musa na watu wake wanatoka. Firauni anafanya nini wakati huo? Anaona hapa habari imekwisha, kama ni uungu tena hapa hakuna cha uungu. Alisema nini? Amantu birabbi Haruna wa Musa. Tayari asema nimeamini Mola mlezi wa Musa na Harun. Wapi? Allah anamwambia sasa ndo unaamini Firauni eh? Unaamini wakati ushaniasi kabla ya hapo, basi leo twakuokoa wewe na huo mwili wako, litakuna man khalfaka aya, watakaokuja nyuma yako waone alama na utukufu na ukubwa wa Allah. Sasa toba kama ya aina hii haiwezi kukubalika. Wewe wajua wazi mimi nafa, naondoka hapa, tayari malakul mauti ndo anaivuta roho, unasema unatubia. Ha, ndugu yangu umechelewa. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, inna Allaha yaqbalu taubata al-abdi ma lam yughargir, hakika ya Mwenyezi Mungu anaikubali toba ya mja wake ambaye ameamua kurudi kwake ikiwa bado roho yake haijafika kwenye mshipa wa mwisho.
Kwa hiyo hakuna tauba ambayo utatubia wakati unafanya nini? Wakati unakufa. Na ndio maana tunasema kutubia sharti la pili, wakati huo unatakiwa uwe ni muda ambao unakubalika mbele ya Allah jalla fiula. Sasa hivi una uwezo wako, una nguvu zako, una wakati wako na nafasi yako, kwa nini usirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mimi na wewe tunatakiwa turudi kwa Allah jalla fiula, hasa katika hili kumi la mwisho ambalo kila mmoja anasimama usiku anatafuta nini? Lailatul Qadri, usiku wa cheo, usiku wa cheo. Ikhwatal iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia tuutafute katika siku za autar. Tuelewana vizuri eh? Tutafute usiku wa cheo katika zile siku za autar. Siku za autar katika kumi la mwisho ndani ya mwezi wa Ramadhan ni tarehe ngapi? 21, 23, 25, 27 na 29. Siku kama hizi tunatakiwa tusimame imara, tuacheni kulala, tupunguzeni usingizi. Ndugu yangu, miezi 11 kwa mwaka umeachiwa tu shekhe, mwezi mmoja tu unakushinda kutenga muda na kuyafanya ya kumridhisha Allah jalla fiula. Kwa hiyo ndani ya siku 10 kama hizi ambazo tupo ndani yake kwa sasa, tutumieni nafasi hii kurudi kwa Allah na kuyatubia yale yote ambayo kwamba tuliyoyafanya. Ikhwatal iman, hadithi hii ni sahihi, kaipokea At-Tirmidhi kwa nambari 3537. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1903. Hilo lilikuwa ni sharti la ngapi? La pili. Tauba lazima wakati unatubia uwe ni muda unakubalika mbele ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Thalithan, sharti la tatu, al-iqla'u ani dhambi, unatakiwa ujing'oe na ujiondoe kwenye lile dhambi ambalo umeamua kutubia mbele ya nani? Allah jalla fi ula. Kama we ni mzinifu shekh, watakiwa uache zinaa moja kwa moja. Mtanisamehe kwa haya nitakayoongea, kwa sababu yanatia uchungu na ambayo twayafanya ni sisi Waislamu. Leo hapa kuna watu ambao kwamba walikuwa wanaishi na vimada, walikuwa wanaishi na mahawara, walikuwa wanaishi na wanawake ambao ni wa mpango wa kando. Ramadhani ilipokuwa imekaribia, waliagana yeye na yule mpango wake wa kando, akamwambia, si unajua mwezi mtukufu waingia, sasa nataka kuwa karibu sana na Mungu wangu, naomba kwa sasa mimi na wewe tuwe mbalimbali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakati huo mwezi mzima Ramadhani wametengana na yule mwanamke, hawaonani, hata simu akipigiwa haipokei. Liajli madha? Liannahu huwa fi shahri Ramadhana, kwa sababu yuko ndani ya mwezi mtukufu wa nini? Hii inamaanisha wazi ya kwamba wewe unaamini Mungu yuko ndani ya mwezi wa Ramadhani peke yake, lakini Ramadhani ikimalizika Mungu hayuko. Si ndio maana yake hiyo? Hayuko Mungu wakati huo. Na huu ni mtihani mzito ambao tupo nao. Kwa hiyo kama wewe una dhambi la zinaa, la kula riba, la kusengenya, dhambi aina yoyote ambalo ulikuwa upo ndani unalifanya, basi lile dhambi unatakiwa ujiondoe moja kwa moja. Tumeelewana Kiswahili eh? Naam. Fala yasihu, wala haifai an yadda'i al-abdu tauba, adai mwanadamu huwa anafanya tauba, wa huwa muqimun ala maasiyatihi, lakini bado amesimama imara juu ya maasi aliyokuwa nayo, kwa sababu kuna wengine mpaka sasa wako nao majumbani. Kisha alafu utasikia maswali mwezi wa Ramadhani yanaulizwa, shekhe, mfano nina kimada nyumbani, sina mke, na ajua wazi shekhe, watu washenzi sana shekhe. Swali anamuuliza shekhe, yani anatetea zinaa shekhe, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Shekhe, sasa nina msichana pale nyumbani ndo anayenipikia, ndio anayenifulia, kunisafishia nyumba.
Sina wajua ni mwezi wa Ramadhani. Ndiyo nafahamu. Sasa swali lako, swali langu, je, Ramadhani yangu yakubalika? Mshenzi mkubwa wewe. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati mmoja alikuja kijana anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, nihalalishie zinaa. Wasemaje wakati huo? Ndio nimekaa hapa alafu mtu anaingia from nowhere, simjui anatokea wapi, alafu ananiambia shekhe, naomba unihalalishie zinaa. Yaani yeye kuzini kwake iwe halali. Maswahaba ridwanullahi alaihim nini walifanya shekhe? Waliingiwa na jazba, wakaingiwa na nini? Na tafrani katika mioyo yao. Vipi anamkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume akuhalalishie zinaa tena? Mtume akamwambia, hebu tulieni. Nafikiri kila mmoja anafahamu innahu rahmatan lil alamin, Mtume ni rehma kwa walimwengu wote. Akawaambia hebu tulieni. Haya, kijana akazungumza vizuri, nataka unihalalishie zinaa ya Rasulullah. Allahu akbar. Mtume akamuuliza, atardha li ummik, je, unaridhia mamako aziniwe? Fakala la, sema hapana. Atardha li ukhtik, unaridhika dadako aziniwe? La, hapana. Atardha li khalatik, unaridhika shangazi yako aziniwe? Hapana ya Rasulullah. Ikaenda namna hiyo mpaka Mtume akamwambia, kama ilivyo wewe hutaki watu wako wafanyiwe, hata wale unaowafanyia watu wao hawataki wafanyiwe kitu mnachokifanya. Kisha Mtume akamwombea dua. Baada dhalika, yule bwana akaachana na habari za nini? Za zinaa. Sasa leo kuna watu hapa bado wanatubia kwa Allah jalla fi ula, lakini ndani ya majumba yao hao hao wanawake wako Sheikh. Na kuna wengine wametorosha mabinti za watu kabisa. Mabinti wanatafutwa Sheikh, hawaonekani makwao, chuma kimekaza ndani ya nyumba. Usitoke, utachongea Sheikh. Na Ramadhani hii fedheha Sheikh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo ndugu yangu katika iman, sharti la tatu la tauba, unatakiwa ujiondoe katika yale maasi, na wala haitofaa wewe unadai unatubia kwa Allah alafu bado upo ndani ya dhambi kama hiyo unayoifanya. Rabia, tukienda kwenye sharti la nne, annadamu ala ma madha min adh-dhunubi. Kila mmoja wakati anatubia anatakiwa ajute na ailaumu nafsi yake kwa yale madhambi yaliyopita ambayo amefanya nini, ameyafanya. Lazima huu moyo wako uonyeshe ya kwamba uko tayari kurudi kwa Allah na unajuta, unajilaumu, kwa nini mimi alikuwa nazini? Kwa nini mimi alikuwa nikila riba? Kwa nini mimi alikuwa nikisengenya? Kwa nini mimi alikuwa nikifanya hivi? Jilaumu Sheikh, kwa sababu unapokaa na kujilaumu kwenye nafsi yako pia ni sehemu ya kutubia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam li Aisha radhiyallahu anha, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja alimwambia mke wake Aisha, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, in kunti almamti bidhanbin fastaghfirillaha watubi ilayhi, mke wangu Aisha, ikiwa kweli ulifanya dhambi, basi rudi kwa Allah umuombe msamaha na utubie kwake yeye. Huo ni wakati gani? Ni wakati Aisha radhiallahu anha ametuhumiwa ameweza kufanya nini? Zina. Hiyo ipo ambayo inaitwa hadithul ifki, hadithi ambayo ya uongo ama kisa cha uongo. Tumeelewana vizuri? Ni kisa ambacho ni maarufu ya kwamba kwenye ule msafara, ikiwa watu wanasafiri au wametoka sehemu ya vita, huwa kuna mtu anakaa wapi mwisho. Lengo anajaribu kuangalia vitu gani ambavyo watu wanaviangusha, au kuna nani ambaye kwamba mwendo umemshinda anahitaji kusaidiwa. Sasa mama Aisha radhiallahu anha alisahau mkufu wake sehemu fulani, ikawa amerudi kuutafuta nini ule mkufu. Yule ambaye sasa mwenye kuwa mwisho wa msafara akamuona nani? Aisha radhiallahu anha, kisha akaweza kumsaidia, ikawa ndo anakuja naye kwenye ule msafara. Watu wote wako wapi? Wapo mbele kule. Watu walipoona Aisha na yule bwana ndio wanakuja namna hii, kila mmoja akasema hapa habari ndio yenyewe, habari ishapita kitambo. Na ndivyo tulivyo shekhe. Hata ukamwona shekhe pale kasimamishwa na binti pale, Shekhe, salamu alaykum. Alaykum salam, hali yako? Alhamdulillah. Shekhe, afwan, nyumbani leo hatuna futari, mume wangu alifariki, nimeachiwa watoto watatu, binti mzuri. Ndio shekhe kasimama, jalia Shekhe Yusuf ndio yuko naye pale, patamu hapo shekhe. Shekhe anajaribu kufanya nini? Kumpa nasaha, akimwambia isbiri, kuwa na nini, subra. Anajaribu kumliwaza, anajaribu kumliwaza. Kisha shekhe atoe kijiki 1000, ambie basi inshallah mimi nina hichi kichache utafuturu inshallah. Habari hapo imekwisha. Shekhe si mchache yule. Yule shekhe kachanjwa ulimi shekhe. Akiongea tu habari imeisha. Inna lillah. Shekhe, una uhakika gani kama alikuwa ustadhi? Atoa mistari kwa yule binti. Una uhakika gani wewe? Na hivi ndivyo ilivyofanyika kwa nani? Kwa Aisha. Wale wanafiki sasa wakapata nini? Wakapata nguvu sasa. Wakapata nguvu. Lile jambo likajaa katika mji wa Madina. Aisha amezini, Aisha amefanya nini? Amezini. Mtume ni mwanadamu na aliyasema haya ni nani? Ni Allah, sio mimi. Alipomwambia kul, sema Muhammadi, innama ana basharun mithlukum, hakika si vinginevyo mimi Muhammadi ni mwanadamu mfano wenu nyinyi. Tofauti yangu mimi na nyinyi, yuha ilayya, ni ule wahi tu naopewa basi. Sasa mtume naye ni mwanadamu Sheikh. Zile habari zilipokuwa zimezagaa katika mji wa Madina, akaona ili kujisafisha na zile habari amfuate nani? Mke wake Aisha, kwa sababu anayejua ukweli ni nani? Allah. Thumma man? Aisha. Ndio hapa anamwambia Aisha, ikiwa umefanya dhambi, umeteleza, basi hebu muombe Mungu msamaha na utubie kwake yeye. Tumeelewana mpaka hapo? Fa inna taubata minadhambi, hakika kutubia kutokamana na dhambi, annadamu wal istighfar, ni pale unapojuta na kukaa kumuomba msamaha Allah jalla fi'ala. Na kutubia sio uandae siku bwana useme ya kwamba mimi inshallah tarehe fulani wakati fulani nitakaa msikitini nitubie. Si hivyo shekhe. Muda wowote unaopata watakiwa ufanye nini? Uutumie urudi kwa Allah jalla fi'ala. Hadithi hii kaisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 1433. Khamisan, tunaenda sharti la tano. Alazmu ala adami al-audi ila dhunub, ni kuazimia au kudhamiria au kukusudia baada ya kutubia usirudi tena kwenye dhambi ambalo ulilokuwa ukilifanya. Na hapa sasa ndio tunapata maneno ya Allah jalla fi'ala pindi aliposema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum. Kumbe hii Ramadhani imeletwa na imefaradhishwa juu yetu, lengo tupate nini? Tupate takwa, tupate uchamungu. Na tafsiri ambayo ndogo ya takwa, nini maana yake? Ni kuacha kila alichokiharamisha na kukikataza Allah jalla fi'ala, na ufanye kila alichokuamrisha nani? Allah jalla fi'ala. Tumeelewana vizuri? Wakati mmoja Abu Huraira radhiallahu anhu anaulizwa maana taqwa, nini maana ya uchamungu? Akamuuliza yule bwana, waonaje ikiwa unatembea kwenye njia ambayo imejaa miba, wakati huo unatembea vipi? Akamwambia, lazima niwe na tahadhari, mguu wangu niuweke sehemu ambayo hakuna ule mwiba ili nisiweze kudhurika. Maana yake nikanyage sehemu iliyokuwa salama. Basi hiyo ndio maana ya takwa. Takwa maana yake ni kujiepusha na kila ambalo litakuletea matatizo mbele ya nani, na ufanye kila ambalo litakuletea faida mbele ya nani? Allah jalla fi'ala. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo maana ya maneno ya Allah jalla fi'ala, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa wacha Mungu, maana yake hii Ramadhani imeletwa kwetu sisi iwe ni sababu na chanzo cha kubadilisha maisha yetu ya awali, Tuwe na maisha tofauti ambayo yanamridhisha nani? Allah jalla fi ula. Lakini sasa tatizo linatokea, mtu kashabadilika ndani ya mwezi wa Ramadhani, na Ramadhani watu wanapata shida. Wale wenyeji wale wa msikitini wale wachunguzeni, magharibi huwa wanaswali wapi? Wanaswali nyuma. Wale ambao wako mbele hapa Sheikh ni wale wageni, tena wako mbele mbele. Sheikh Tende vipi? Sheikh Tende huwa wako mbele mbele, lakini hufai kumcheka shekhe. Watakiwa muombe dua Allah jalla fi ula amjalie aendelee kufanya nini? Kuwepo, asitoke ndani ya msikiti. Lakini leo si tuna matatizo wanadamu, na hili ndio tatizo kubwa. Yule mgeni aliouaga msikiti mwaka mzima Sheikh, Ramadhani ndio aonekana Sheikh, tena yuko mbele na tasbih kama nyororo ya baskeli Sheikh. Watu waanza kugusana ndani ya msikiti. Vipi shekhe? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Unajua kama huko ni kumsengenya mtu, unafahamu hivyo? Unapokaa na mwenzako ukamgusa namna hii, vipi shekhe? Tena wengine huwa ni inna lillahi wa inna wailun likulli humazatil lumaza. Adhabu kali ni kwa nani? Kwa kila ambaye mwenye kusengenya na mwenye kuramba watu visogo. Huko ni kuramba mtu kisogo shekhe, mwenyewe amepita shekhe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi nakumbuka wakati mmoja, lamma kuntu saghiran, pindi nilipokuwa mdogo shekhe, kuna bwana mmoja, huo ndio ulikuwa mtindo wake kwa ufupi. Haumuoni msikitini shekhe kabisa, umuoni msikitini, lakini ile Ramadhani tu mwezi ndio ule ushaonekana, Allahumma ahillahu alaina bilyumni wal iman, wa fi riwaya bil amni wal iman. Tumeelewana? Ushauona ule mwezi tu. Yule bwana wamkuta wapi? Msikitini. Allahu akbar. Na awali alikuwa haswali shekhe. Basi nakumbuka wakati huo mbele kulikuwa na vijana wakaanza kugusana shekhe. Ujue madhara yake makubwa shekhe. Vipi jamaa yetu huyo? Kumbe yule bwana alisikia shekhe. Yule bwana baada ya kusikia shekhe, hasira zikaja juu. Kwani huu msikiti wa kwenu? Huu msikiti si wa Mungu? Ina maana hamtaki ni swali? Ah, basi kuanzia leo na msikiti wenu huo siingii tena. Jamaa aliacha kuswali shekhe. Aliacha kuswali. Kwa nini? Kwa sababu ya haya mambo ambayo hayaeleweki. Tumeelewana Kiswahili wapenzi katika imani? Naam. Kwa hiyo sharti la tano, alazmu ala adami alaudi ila dhunubi, ni kuazimia, kudhamiria, kukusudia ya kwamba usirudi tena kwenye yale madhambi uliyokuwa ukiyafanya. Tuangalie sharti la mwisho insha Allah. Sadisan, sharti la mwisho na tukomee hapa. In kana dhambu yataallaqu bihuquqi almakhluqin, ikiwa lile dhambi unalolitubia kwa Allah limefungamana na haki za watu wengine, limefungamana na haki za viumbe, wajaba raddu huquqahum ilaihim, imelazimika kurudisha haki zao. Halo, nielewa hapo? Ikiwa ni dhambi ulimkosea mwanadamu mwenzako, basi unawajibika kurudisha haki yake yule mtu. Watahalluli minhum min malin, na kuhalalisha kutoka kwao kama ulichukua mali. Leo kuna watu hapo wamekopeshwa shekh. Mtu alikuwa na dhiki na tabu shekh, akamfata Swaiba rafiki wake ambaye wameshibana shekh. Shekh, samahani ndugu yangu, watu hawafanani ndugu yangu, watu wasaidiana. Shekh, una matatizo gani? Wewe ukianza kusikia misemo hiyo tu jua ujamaa na shida. Haya, kuna matatizo gani ndugu yangu? Si wajua binti yangu amelazwa yuko hospitali kule na bili imekuja kubwa. Haya, kiasi gani? Imekuja kama 40,000. Ndugu yangu niokoe, najua kwako 40,000 wewe si kitu ndugu yangu, labda utake kuninyima tu basi. Mtu akishakwambia hivyo shekhe, ashakufunga shekhe. Tumeelewana vizuri, ashakufunga shekhe. Sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Sasa ndio hivyo, niokoe ndugu yangu. Haya, warudisha lini? Nina imani inshallah baada ya mwezi mmoja nitakuletea shekhe. Baada ya 1 month mimi nakuletea shekhe. Sawa inshallah, kuna shida shekhe. Mimi na wewe tena hatukosani shekhe. Jamaa ingia ndani, Ahesabu 40,000 cash, shika ndugu yangu, ili ukatatue matatizo yako. Sheikh, jamaa umefika mwezi haonekani, hata msikiti kabadilisha, haswali hapo. Jamaa kila akiswali namna hii, akiswali akijaribu kuangalia kulia kushoto, jamaa hamuoni. Huyu jamaa mvipi? Mpaka anapata habari Sheikh, yule bwana wajua siku hizi kahama msikiti. Anaswali wapi? Anaswali msikiti fulani. Ndio maana kuna wakati mwingine uhama misikiti watu kwa ajili ya kwenda kudaiana madeni. Jamaa aliposikia hivyo tukaamua na yeye kumfuata huko huko. Jamaa akija akitoa salamu namna hii, jamaa ndio yuko hapo. Sheikh, salamu alaikum. Sheikh, wa alaikum salam. Sheikh, kwani ndugu yangu siku hizi ulihamia huku Sheikh? Jamaa za kubabaika Sheikh. Sasa mbaya zaidi kinachotokea ni hapa. Sheikh bwana, twafatana mpaka huku Sheikh. Sasa ikiwa umenikimbia hutaki kunilipa, mimi nitafanyaje? Lazima nikufate. Sheikh wangu 40,000 tuharibiana heshima kwa 40,000. Wallahi sikupi basi. Kama ni huo moto mimi nikauingie niko tayari. Sikupi Sheikh. Alafu jamaa anayedai anamwambia nini? Basi ndugu yangu, kama hauko tayari kunilipa kwa khiari, Mwenyezi Mungu atanilipia. Na we mshenzi waona umeshinda Sheikh, unaondoka unakwenda zako. Mwenzako aliposema Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atanilipia. Hivi umesahau ya kwamba siku ya Kiyama watu wanakwenda kupokonywa thawabu na kuna wengine watapewa madhambi ya watu wengine kwa sababu ya vitu kama hivi? Kwa sababu siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake akawauliza swali moja tu, atadruna man huwa almuflis, mnamjua ni nani aliyefilisika? Qalu, wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala dinar, aliyefilisika kwetu ya Rasulullah ni yule ambaye hana kitu, yani tunamuita kapuku, hana dinar, hana dirham, leo hana chochote. Mtume akawaambia almuflisu, aliyefilisika, man ata yauma alqiyama, atakuja siku ya Kiyama, bisalati wa zakati wa siyami wal haji, yote hayo atakuwa amekuja nayo yamekamilika, lakini tatizo jua liko wapi? Daraba hadha, kampiga huyu, wa dhalama hadha, na amemdhulumu huyu, wa akala mala hadha, amekula mali ya huyu. Sasa kinachotokea ni nini? Zinachukuliwa thawabu zake, yule aliyemdhulumu mwenzake anapewa yule aliyedhulumiwa hapa duniani, sio? Baada dhalika inafikia wakati mpaka zile thawabu alizokuwa nazo zimekwisha sasa, na watu bado wanahitaji kulipwa. Allah atachukua dhambi za wale watu, ataanza kuwekewa mzigo wa dhambi zile yeye. Baada dhalika anachukuliwa, anafungwa fungwa, anatiwa ndani ya moto wa Jahannam. Na ni mtu ambaye alikuwa tayari ni mtu wa kwenda peponi. Shekhe, huyu ndiye aliyefilisika. Sasa huu ni mtihani ambao ni mkubwa. Kama unajua wewe ulidhulumu mtu, rudisha haki ya mwenyewe. Sio unataka kutubia wewe. Uliiba TV ya watu shekhe, mwenyewe ameenda dukani kaacha mlango wazi, ukaona hii ni golden chance, fursatu dhahabia, kutoka flati ikavutwa shekhe. Jamaa akija anaona patupu, anasalimiwa salamu alaikum. Sasa kama wewe unajua ulichukua flati ya watu, huu ni mwezi mtukufu, rudisha shekhe, ili usamehewe na Allah. Lazima ufanye nini? Uirudishe. Na nina imani shekhe, kama kweli unatubia kwa Allah kwa ule ukweli kabisa, umfate ndugu yako ambaye umemdhulumu. Shekhe, ndugu yangu, ni kweli huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni mwezi wa tauba, mwezi wa kuleta istighfar, mwezi wa kusamehewa dhambi kubwa. Ndugu yangu, nakuomba, wakumbuka wakati fulani ulikwenda dukani, uliporudi TV yako ukaikosa. Ndiyo, basi mimi ndo niloiba ile TV. Alhamdulillah, TV yako bwana hii. Wallahi nina imani yule mtu hatakwambia neno hata hili, atachukua TV yake ataweka ndani, utakwenda zako, kama nia yako kweli ni nini? Ni safi. Sasa usije ukaniuliza swali, ustadhi, ikiwa TV nishauza, tafuta pesa ya watu ukalipe. Tafuta thamani ya ile TV ilikuwa ni kiasi gani, upeleke nini ile pesa. Swali laweza kuja, ashakufa mwenyewe ambaye nilimuibia, sasa nitafanyaje? Chukua zile pesa, toa swadaka kwa niaba yake. Siku ya Kiyama, wakati ule unatakiwa kuchukuliwa thawabu zako, Allah jalla fi ula, moja kwa moja Atakwambia siku fulani, time fulani, ulifanya kitu fulani. Hizi ndio zile thawabu za mtu fulani. Tumeelewana Kiswahili, Sheikh? Kwa hiyo nisije nikaulizwa maswali ya ajabu ajabu kama haya. Rudisha haki ya watu. Au irdhin au ghairiha, au ulimpokonya mtu heshima yake, Sheikh. Ulimpokonya mtu heshima yake. Leo watu wanakoseana, Sheikh. Mtu mzima anadhalilishwa, Sheikh, na kijana mdogo tu, Sheikh. Kama unahisi kuna mtu ambaye ulimkwaza, ukamtukana, ukamwonyesha dharau kwamba hana thamani mbele yako, rudisha heshima yake. Na heshima yake iweje sasa? Uende ukamuombe msamaha. Ndugu yangu, nimekuja, kuna siku nilikufanyia kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani, naomba unisamehe, naomba unisamehe, nataka kurudi kwa Allah. Usiponisamehe wewe, hata nkarudi kwa Allah, Allah hawezi kunisamehe, kwa sababu hii iko ndani ya haki yako wewe. Nina imani atakusamehe yule ndugu yako katika imani. Qala shair, namaliza na kauli hii ya shair, anasema ya ajaba linnasi lau fakkaru, ajabu iliyoje kwa watu lau ingekaa wakatafakari na kufikiria. Wahasabu anfusahum absaru, wakazifanyia hisabu nafsi zao, wengeona kule mbele na kufahamu ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanywa. Waabaru dunia ila ghairiha, na wakavuka dunia kwenda sehemu nyingine iliyokuwa sahihi. Fa innama dunya lahum mi'baru, kwa sababu si vinginevyo hii dunia ambayo tuko ndani yake ni kama kivuko, tunatoka sehemu tunaenda sehemu nyingine. Mnalifahamu hilo? Hapa duniani tunaishi milele. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alitembelewa na masahaba zake. Katika hao masahaba ndani kulikuwa na Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu. Wakija wamemtembelea Mtume kwake nyumbani, wakamkuta amelalia kijimkeka hivi, nama ala hasir, alikuwa amelalia kijimkeka hivi. Mtume alipoinuka kutoka kwenye ule mkeka, ikawa kumetoka athari katika mwili wake, yani maana yake ule mkeka umechorachora katika ule mwili wake. Masahaba walisikitika sana, wakamwambia Mtume, lau ittakhadhna laka witaa, waonaje ya Rasulallah tukutafutie godoro zuri, matresi nzuri, kitanda kizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini? Mali wali dunia, na nini mimi na hii dunia? Ma ana fi dunia illa karakibin, sikuwa mimi katika hii dunia ni kama mfano tu wa msafiri. Istadhalla tahta shajara, aliyepumzika chini ya kivuli cha mti. Thumma raha watarakaha, kisha akaondoka akakiacha kivuli cha mti. Ndiyo maana anasema hii dunia ni kama mfano wa kivuko. Haya siyo maisha yetu, yapo maisha yetu ya milele. Lakini leo maal asafi shadid, mtu yuko tayari aishi kwenye nyumba nzuri, ale chakula kizuri, avae mavazi mazuri, atembelee kipando kizuri, awe na mke mzuri, lakini hata siku moja hafikirii kama kuna maisha ya kesho baada ya dunia. Je, huko ninakokwenda nimeandaa vipi maisha yangu? Kila mmoja ili suala latakiwa liwe linatembea kwenye akili yake. Kwa sababu gani? Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa maisha ya ulimwenguni isipokuwa ni starehe chache ambayo inamdanganya mwanadamu. Ajibtu lilinsani fi fakhrihi, namshangaa mwanadamu anapokaa na kujifakhiri na kujisikia na kujiona hakuna kama yeye. Wa huwa ghadan fi qabrihi yukbaru, na ili hali kesho katika kaburi lake anakwenda kuhifadhiwa, anakwenda kuzikwa. Ama hakuna mwanadamu ambaye hatokufa. Lazima kila mtu atafanya nini? Atakufa. Sasa mimi na wewe tujiulize, je, kama haya ndo maisha yetu ya duniani, tumejiandaa vipi na maisha ya kesho akhera? Kuna maisha ya kaburini kwanza. Anayefaulu kwenye kaburi ndiye aliyefaulu kesho akhera, na anayefeli kwenye kaburi amefeli maisha yake ya kesho akhera. Wapenzi katika imani, hii ni tauba na hizi ni sharti sita ambazo nilikuwa nimependa kuikumbusha nafsi yangu na kuzikumbusha nafsi za waumini wenzangu. Kwa sababu gani? Wengi tunarudi kwa Allah na kutubia kwa Allah, lakini hizi shurut huwa hatuzifahamu. Kama leo umezifahamu, watakiwa uanze kubadilika, na unaporudi kwa Allah urudi kiukweli, sio kumtania Allah jalla fiula. Wapenzi katika imani, Kawaida yangu mimi ninapomaliza darsa yangu kama hivi huwa natoa fursa ya maswali, shekhe wangu. Maswali lakini yanakuwa kama matatu tu peke yake, na maswali haya nahitaji yawe ndani ya mada, ndani ya maudhui ambayo niliyozungumza ndani yake. Usiniletee habari nyingine tofauti hapa. Naomba uniulize swali kulingana na darsa ambayo niliyofanya nini, niliyotoa. Nina uwezo wa kujibu, shekhe, nitakujibu. Kama sina uwezo wa kujibu nitakwambia Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndo anayejua, na wala si aibu. Watu wenye hikima wanasema wala tastahi idha lam ta'lam anta ta'allama, usione haya kama hujui kujifunza shekhe. Leo kuna watu wazima wamejaa mvi shekhe, hata kuswali hawajui shekhe, lakini mtu anaona haya kwenda kumfata kijana mdogo akajaribu kutaka kujua kwake. Usione haya. Wa idha suilta amma la ta'lam an taqula la a'lam, na pindi utakapoulizwa swali ambalo ulijui sema mi sijui, si aibu. Kuna maulama wakubwa wanaulizwa maswali hawajui, mtu anasema Allahu a'lam, Allahu a'lam. Tumeelewana? Kama nina uwezo nitajibu inshallah, ama shekhe wenu yupo inshallah, nitampa uskani hapa, atafanya nini? Atanisaidia, ndo tunasaidiana hivyo inshallah. Naam, swali la kwanza kwa yule ambaye itakuwa na swali inshallah, usione haya, uliza shekhe. Swali la kwanza tukija kwa ndugu yetu, kwa mfano mimi nitaweka mfano. Kwa mfano amezini na mke wa mtu, na yapo haya jamani, sisi wanaume wakati mwingine tunatakiwa tujitathmini kidogo. Sijui Kiswahili changu mnakielewa? Tunatakiwa tujitathmini. Unajua maana ya kujitathmini? Maana yake kuna wakati mwingine lazima pia ujiangalie kiundani zaidi. Swali linakuja hapa, inafikia vipi mke wako anakwenda kuziniwa nje? Si kama tuelewana? Inafikia vipi mpaka mke wako kwenda kuziniwa nje, akuache wewe ndani wa halali yake, anakwenda kwa mwanamume mwingine nje kuziniwa? Kabla sijajibu swali lako Sheikh, hii inamaanisha ya kwamba huyu mwanamume ndani ya nyumba ana mapungufu aina ngapi? Mbili. Mapungufu ya aina ya kwanza, yawezekana hamridhishi kimwili mke wake. Alo, mwanielewa? Lakini hapa tena jambo hili ni muhimu sana. Yule mwanamke kule kwao alikotoka alikuwa anakula, analala sehemu nzuri, anavaa vizuri, yupo na marafiki, tumeelewana? Lakini kwako kafata huu mchezo hapa kwenye ile ground. Ikiwa ili jambo kwako ni dhaifu, mwanamke yule kutoka nje ni lazima. Na ndio kuna mwanamke mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, mimi awali alikuwa nimeolewa na mume fulani, sasa hivi nimeolewa na mtu fulani. Maswahaba hao. Sasa ya Rasulullah, nachohitaji huyu mume ambaye kanioa sasa anipe talaka, aniache, nataka kurudi kwa mume wangu wa awali. Mtume akamuuliza vipi? Kamwambia ndiyo ya Rasulullah, huyu ambaye amenioa sasa hivi dhakari yake ni kama ncha ya nguo, kama ncha ya, si unajua nguo ukiwa na ile shuka huku mwisho kuna kile kijincha kule, yaani maana yake ni kinaya imetumika, huyu haniridhishi kitandani. Umeolewa, umeelewa shekha hapa? Mtume akamuuliza mshakutana kimwili, huyu ambaye ulomuona dhakari yake ni kama ncha ya nguo? Akamwambia bado ya Rasulullah. Akamwambia ni mpaka mkutane kimwili, baada ya hapo ndio uombe nini? Talaka, ili umalize idda, umalize urudi kwa nani? Kwa mume wako wa awali. Unaona madhara sasa haya. Kwa tatizo la kwanza, ikiwa humridhishi mwanamke kitandani, ndugu yangu umefeli. Utakuwa kuna mume wa ziada nje ambaye anamridhisha nani? Mke wako. Tujiangalie shekhe, mwanamume anatakiwa ende raundi ngapi? Ikiwezekana mpaka 5. Naam, tumeelewana vizuri shekhe? Naam.
Vijana wanauliza wapi?
Sasa wale ambao wanauliza wapi, jiangalie. Ndio maana nasema jitathmini. Itakuwa watu wanapiga mke wako hujui.
Na vitu ambavyo vinaharibu hizi nguvu za kiume, mnajua mojawapo ni huu uraibu. Mimi sijawahi kutumia, Allahu alam, lakini kuna watu wanatumia Sheikh mairungi. Kwanza mairungi yamegawanyika, sio? Kuna Kolombo, sijui kuna nini, mnajua nyinyi wenyewe, kuna Kangeta, mnajua Sheikh. Kuna mpaka vingine vidogo vimepewa jina la tusi, sitaji. Ukipiga yani mpaka ile dhakari ya mwaga maji yenyewe, na hujakutana na mwanamke Sheikh, inakufa ganzi ile sehemu ya siri, ishakufa ganzi huko, huyo mwanamke ndamwingiliaje?
Hamna.
Si ni kweli? Wanaume wenzako watakupigia tu, watakuwekea sawa mke wako, maisha yanasonga. Kwa hiyo shekhe wangu, tunakuja pale pale. Ikiwa mathalan umeteleza ukazini na mke wa mtu na unataka kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lau kama tuko ndani ya sheria, tuko katika daulati islamia, dola ya Kiislamu, kisheria alikuwa unatakiwa uende kwa kadhi ukaseme ya kwamba mimi nimezini na mke wa mtu. Kama na wewe una mke upigwe mawe mpaka ufe. Tumeelewana vizuri? Arrajumu lazima upigwe mawe mpaka ufe Sheikh. Kama itakuwa mathalan hauna mke ni azib, watakiwa ufanywe nini? Upigwe mboko ngapi? 100 shekhe, tena utandikwe viboko vizuri, wewe na yule mshenzi mwenzako ambaye mmezini, kisha alafu mtenganishwe kabisa, mwekwe mbali mbali. Lakini hatuko katika daulati islamia. Sasa kosa kama hili, nisikilize wewe, kosa kama hili ukiamua kurudi kwa mume ambaye umemlilia mwenyewe mzigo wake, hata mimi Sheikh, hata mimi Sheikh, akieleweki. Sasa hapa kinachofaa, dhambi lile ambalo ulilolifanya liyawe na Mungu wako, lakini pia iwe ni siri yako, kwa sababu kesho yaumul qiyama kuna watu wataitwa mbele ya Allah wakiwa tayari wakijijua wameangamia kwa madhambi walioyafanya. Allah atamwita chemba ya siri, atamwambia fulani, wakumbuka siku fulani ulifanya dhambi fulani na dhambi fulani? Ndiyo ya Allah. Anahesabiwa yale madhambi mpaka akijiona ya kwamba hapa mimi ni motoni. Mungu anamwambia nimekusamehe kama ulivyofanya siri ukatubia kwa siri, na leo nakusamehe kwa siri, nenda kwenye pepo yangu. Allahu akbar. Hadithun sahihi ya jamaa. Lakini Mtume alikuja juu akasema, kullu ummati muafa, kila mtu wa umma wangu atasamehewa kwenye dhambi ambazo kwamba alizozifanya, illa mujahirin, isipokuwa wale ambao ni watu waliodhihirisha madhambi yao. Vipi? Allah amekuhifadhi ukazini na mke wa mtu, ukazini na binti wa mtu, kisha alafu asubuhi unakuja maskani, binti amepita mbele yako pale, salamu alaykum, alaykum salam. Baada ya kuwa ashapita, unawafinya vijana wenzako, oya, mzigo nishakula huo, maringo ya bure tu. Wewe lazima uadhibiwe na Allah jalla fi ula. Tumeelewana vizuri hapo? Swali la pili, Sheikh, ni ndugu yangu hapa, sio? Aliuliza ya kwamba yuko wapi yule Sheikh? Naam, aliuliza ya kwamba mfano umedhulumiwa, sio? Hebu nikumbushe Sheikh,
Okay, ulikuwa na deni ya mtu,
usibadilishe lakini. Naam, ehe.
ulikuwa na deni ya mtu, alafu hiyo masaa hukuwa unaweza kumlipa, alafu mkakosana.
Alafu ikawa hataki stori zako, yaani unamtafuta kwa udi na uvumba, umwambie shekhe, nataka nkurudishie, hataki. Na hata wacha, kuna wengine hasa mtu wampa na anazitupa shekhe. Tumeelewana? Sasa mtu kama huyu unatakiwa ile pesa, kwa mfano, chukua misahafu, nunua, ilete msikitini, lakini niabatan lahu, unafanya lile jambo kwa niaba ya yule bwana kupitia ile pesa yake aliyoikataa moja kwa moja. Wewe hauna makosa, maafuun amama Allah, umesamehewa mbele ya Allah na imepita hiyo. Shekhe wangu akauliza swali pale ya kwamba mathalan mimi mtu alinidhulumu, baada ya kunidhulumu, sawa shekhe, nataka nimsamehe, lakini tumepoteana, inakuwaje sasa yule mtu hatuonani tena na mimi nataka kumsamehe? Je, nikiamua mimi mwenyewe nimemsamehe, msamaha wangu umepita? Msamaha umepita. Nani zaidi anayetakiwa ajue kama umemsamehe yule?
Allah.
Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa Allah tayari ashajua wewe umemsamehe, hiyo habari imepita, hakuna haja tena ya kuhangaika. Ila ikiwa siku mtakuja kuonana, mpe amani, mwambie ndugu yangu, mimi nilikusamehe tangu kipindi fulani, ili angalau awe nani? Awe na utulivu. Tumeelewana shekhi wangu eh? Kuna mtu pia aliuliza swali mwingine hapa, ama ilikuwa ni maswali yao matatu tu eh? Nafikiri tumefunga, sio? Ama kuna mtu mwingine ana swali? Naam. Naam Sheikh.
Labda kwa kulingana na swali yenye ameuliza, nimenunua mswahafu nimeleta msikitini.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa kipindi kile hakuwa anataka maneno yangu, jaribu kumuongelesha hataki.
Naam. Naam.
Baadaye akaja akasema, naomba sasa unilipe.
Naam. Naam. Vizuri. Hata usiende mbali. Amekuja sasa anataka kulipwa. Mlipe na ile misaafu ulioiweka, thawabu zote zageuka zaja kwako. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa